Mizimu, waungu ambao na wao pia wameumbwa vidogori dogori hivi, nyota, mwezi, jua. Mtu anamwomba Mungu wa kweli anachanganya na vitu kama hivyo. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq walladhina la yad'una ma'a Allah, na wale ambao hawamuombi Mwenyezi Mungu wa kweli pamoja na viungu vingine vingine, ilahan akhar, wakaomba na vidogori dogori, mizimu mizimu mingineyo, wakamchanganya na Mwenyezi Mungu katika maombi yao. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi ambayo aliyoharimisha Mwenyezi Mungu nafsi hiyo kuiua, isipokuwa iuliwe kwa haki, labda na yenyewe imeua na mengineyo. Wala yaznun, na wala hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na yoyote ambaye atakayefanya hivyo atakuwa ni mtu ambaye ni mwenye madhambi. Yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama, basi itafanywa marudufu kwake adhaba siku ya Kiyama. Wayakhlud fihi muhana, na ataishi yeye hali ya kuwa yeye ni mnyonge katika moto wa Jahannam, ataishi humo milele katika moto wa Jahannama. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, isipokuwa kwa yule ambaye atakayekuwa yeye ametubu kwa Mola wake na akatenda matendo ambayo yaliyokuwa ni mazuri. Kwa hiyo katika sura hii, Suratul Furqan, kuna jambo ambalo tunataka tulinabihishe kidogo. Utaona katika aya hii kimekuja chombo cha kukataa, halafu mbele yake kikaja chombo cha kuvua. Endapo inapokuwa imekuja chombo cha kukataa halafu mbele yake ikaja chombo cha kukataa, chombo cha kuvua, basi kile chombo kile huwa kinakufa cha kukataa, na kile vile vile chombo cha kuvua huwa kinakufa. Kwa maana hiyo, kwa aya hii chombo cha kukataa kikifa na chombo cha kuvua kikifa, basi moja katika maana na ufafanuzi na uelekezi wa wanachuoni wanasema kuwa basi hata shirki hata kuua ni dhambi ambayo mtu akifanya hapa hapa duniani halafu akaleta toba hapa hapa duniani kabla hajafa, na hali ya kuwa yeye hajaleta toba, basi Mungu humkubalia toba yake. Mfano ile aya inayosema wa Muhammadun illa rasul, wama Muhammadun illa rasul. Kwa hiyo kimekuja chombo cha kukataa, halafu ikaja chombo cha kuvua. Kwa hiyo chombo hiki tunakiondosha cha kukataa, na chombo hiki cha kuvua tuna kivua, tunakiondosha. Kwa hiyo itabakia Muhammadun Rasul, Mtume Muhammadi ni mtukufu wa daraja. Na ile aya inayosema kwamba azani la yankihu illa zania au mushrika. Kwa hiyo kimekuja chombo hapa cha kukataa, alafu baada yake ikaja chombo cha kuvua. Maana yake sasa tutabakia kwamba tukizivua zote mbili hizi ni azani yankihu zania, mzinifu atamuoa mzinifu mwenzake. Na mfano mwingineo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo kimekuja chombo cha kukataa, mbele yake ikaja chombo cha kuvua. Kwa hiyo tukiziondosha zote hizi na kuwa khalaqtul jinna wal insa liya'budun. Sasa na mifano mingi imetajwa katika Qur'an, ni kama vile mfano huu aliposema kwamba walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Kwa hiyo chombo hiki cha kukataa tutakiondosha na chombo hiki cha kuvua tutakiondosha. Kwa hiyo tutasema walladhina yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah dhahire wa yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Kwa hiyo huu ni ushahidi mkubwa kabisa wa wanawachuoni wanasema kuwa hata shirki, hata kuua ni dhambi ambayo mtu akirejea kwa Mungu kwa namna ambavyo wanachuoni walivyoelimisha, basi dhambi ile aliyoifanya inasameheka maadam tu ameileta toba hiyo hapa hapa duniani kabla hajafa. Utakapokuwa umekufa, basi Mungu dhambi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu huko akhera hatoisamehe kwa mtu ambaye atakayekufa hali ya kuwa yeye hajaleta toba. Haya ukitaka kuyapata, mimi nimedokeza tu, nenda katika vitabu mbalimbali, mfano sherehe ya Alfi ya Ibn Malik ina sherehe nyingi sana katika upande wa nahwu. Nenda katika sherehe ya Alfi ya Ibn Malik utakuta habari hizi zimetajwa vizuri sana na zaidi kulikoni hata mimi ninavyoeleza. Au uende katika vitabu vya balagha, vitabu vya balagha Vimeelekeza na vimetaja masala haya ambayo niliyodokeza. Au kaangalie katika Nahwul Wafi, hii ina juzuu 4. Nenda utakuta habari hizi, utazikuta kama ninavyoeleza. Angalia katika Jawahirul Balagha, Balaghatul Wadih na vitabu vinginevyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakudokezea tu wewe msikilizaji wangu, ili uelewe kwa sababu gani nimefasiri namna hiyo na nimesema namna hiyo. Hapa si mahala pake pa kuzungumza vitu kama hivyo sana. Sisi tunataka tuzungumze aya, hadithi kwa ijazi tu dhahiri. Basi hiyo ni Suratul Furqani aya ya 68. Fahuna, basi na hapa nasun ala anna man taba min qatli nafs, hapa kuna ushahidi wa kuwa yule ambaye atakayekuwa ameleta toba hapa hapa duniani kwa yeye kuua nafsi, akaleta toba kabla hajafa, allati harrama Allahu illa bilhaq, nafsi ambayo aliyoiharimisha Mwenyezi Mungu kuiua isipokuwa nafsi hiyo iuliwe kwa haki. Wa amana, na akamwamini Mwenyezi Mungu mtu huyo ambaye aliyeua. Wa amila amalan salihan, na akatenda matendo ambayo ni mazuri kabisa. Fa inna Allaha yatubu alayhi, kwamba hakika Mwenyezi Mungu bila shaka humkubalia toba yake. Hilo halina mushkila wa aina yoyote. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Mtume Muhammad, uwaambie waja wangu, sema uwaambie.